Hili ni muhimu sana. Yaani ninapozungumzia elimu ya fedha ni tatizo kubwa sana Tanzania. Ni tatizo kwa watu ambao hawakusoma na ni tatizo kwa watu ambao wamesoma. Ukienda kuongelea madaktari, wahandisi, wote wamesoma lakini hawakusoma elimu ya fedha. Na elimu ya fedha ni muhimu kwa sababu hakuna mtu ambaye hashiki fedha. Ni kama vile chakula. Upende usipende utashika. Sasa kwa sababu hatuna elimu ya fedha, tatizo ni kubwa sana. Yaani kuna mtu hawezi kulala usingizi kama hela yake iko benki. Umeona? Hapati usingizi mpaka akaichukue yote, aiweke mfukoni. Hapa alizungumza kwamba au akaiweke kabatini au aipangie matumizi. Umeona? Anashindwa kuelewa kwamba ile akaunti ni yake na zile hela ni zake na hakuna atakayezichukua. Kwa hivyo ni tatizo kubwa. Mimi kwa sababu mimi ni kiongozi, mimi nimekuwa kiongozi kwa zaidi ya miaka 30, naongoza watu, naona mishahara yao, naona mikopo yao. Mtu anafanya kazi, ana uhakika kila mwisho wa mwezi atapata mshahara, lakini hana hela. Hana hela. Yaani ikifika wakati anataka kulipa ada, anaenda kutafuta mkopo. Kwa hiyo elimu ya fedha ni muhimu, na mimi napenda mchukue changamoto na NMB wakati mnatekeleza mkataba, msaidie mashule. Watoto wakiwa shuleni, hata kama wako darasa la kwanza, wafundishwe kuweka akiba.